Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunasherehekea sherehe ya Epifania. Epifania maanake ni tukio la Bwana Yesu kujidhihirisha kama mfalme kwa wafalme wa ulimwengu. Tunasikia hao wafalme wa mashariki basi walikuja pamoja na zawadi zao na kumsujudia Bwana Yesu na kumfungulia zawadi hizi. Zawadi ambazo walizozitoa basi ni dhahabu, ubani na manemane. Haya yalisemwa na nabii Isaya katika ile sura ya 60 aya ya 6, alisema kwamba alitabiri kuwa Masia angepewa zawadi na watu wa mataifa yote. Na tukiangalia katika maandiko matakatifu basi utabiri huo basi ulizungumziwa karne na karne. Tukiangalia katika maandiko matakatifu inasema kwamba e Bethlehemu katika nchi ya Yuda, kwa vyovyote wewe ni mdogo kabisa kati ya viongozi wa Yuda, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Huyu atakayewaongoza wana wa Israeli basi si mwingine ni mtoto aliyezaliwa, mtoto Yesu. Ndio maana tunaposherehekea sikukuu hii basi, sherehe hii ya Epifania basi, Injili inatueleza kwamba walipata kuzijua habari za Yesu toka kwa nyota ya ajabu iliyowaongoza hadi alipokuwapo mtoto. Hii utaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 9. Tunaambiwa nyota hii basi ilimwashiria Roho Mtakatifu ambaye ndiye atakayewaongoza kila mmoja katika kumjua na kumfikia Mungu. Roho Mtakatifu tayari amekwisha washa mwanga wake ndani yetu. Sasa tunaweza kumjua Kristu wetu na Bwana wetu. Hivyo kame tusiuzime moto huu ambao Yesu amewasha katika maisha yetu. Tunaambiwa pale mamajusi basi hao walipoiacha nyota na kumfuata na kufuata ushauri wa akili zao, basi waliishia kupoteza muda na kushindwa kumpata mtoto Yesu kwa haraka. Hii utapata katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 8. Tunaambiwa pale walipokubali kuendelea na mwanga wa nyota hii, basi waliweza kupafikia pale Bwana alipo kwa haraka zaidi. Utaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 10 hadi ya 11. Tuzidi kumtegemea Roho Mtakatifu, kwa hakika atatupeleka kwa Yesu wetu. Basi tunaposherehekea sherehe hii basi ya Epifania, kila mmoja wetu tunajua kwamba Krismasi ni Mungu, Mwenyezi Mungu anajionyesha. Mwenyezi Mungu anaonyesha upendo kwetu sisi. Anazaliwa kama sisi, anaishi kama sisi, anazaliwa katika mazingira ambayo tunayozaliwa sisi. Ameshawasha moto katika mioyo yetu. Tusifuate akili zetu, tufuate akili ambayo Roho Mtakatifu anayetuongoza. Wakati mwingine tunapotea njia, wakati mwingine tunafuata akili zetu, tunafuata tamaa zetu. Basi siku ya leo tunaposherehekea Epifania, ikawa ni mwanzo mzuri wa kutengeneza maisha yetu, wa kufuata huyu Roho Mtakatifu anayetuongoza, anayetubariki, anayetumulika. Wakati mwingine nataka kuzungumza mfano wa watu wanaishi maisha ya ndoa. Basi wakati mwingine tuna watu sahihi ambao Mwenyezi Mungu ametuonyesha katika maisha yetu. Tunaamua kuacha watu wazuri, tunafuata watu kwa akili, kwa miemko, na tunapotea njia hiyo. Tunaambiwa hao majusi basi walipofuata akili zao walipotea, lakini walipofuata ile nyota, walipofuata ile nyota ya ajabu basi waliweza kumuona mtoto Yesu. Wakati mwingine unachelewesha baraka zako kwa kufuata miemko yako, kwa kufuata matashi yako. Leo hii Mwenyezi Mungu ambaye anajionyesha kwetu sisi leo, anataka leo kila mmoja wetu tufuate hii akili ya Roho Mtakatifu inayotuongoza katika maisha yetu, tufuate njia sahihi ya kuweza kufikia malengo yetu. Ndio maana siku ya Epifania leo, Epifania Sherehe ya Epifania basi ikatusaidia kila mmoja wetu aweze kwenda kuonana na Yesu, kumtolea zawadi. Na zawadi ambayo tunaweza kwenda kumtolea siku ya leo basi ni dhahabu, ubani na manemane. Basi tena tukaangalie zawadi ambazo walizotoa majusi hao. Basi zawadi hizo kama ilivyoandikwa kwa lugha ya Kihispaniola, basi oro ni dhahabu, insenso basi kwa lugha ya Kiswahili ni ubani, inamira kama tunavyoiona hapa ni manemane. Bwana awe nani, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kwenda kujifunza mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo.